So we want political parties mingi, kila mtu ajaribu. Na mimi sijasema mtu avunje chama yake. No, mimi nasema kila mtu aingie DCP. Si ndio mimi nasema? And I'm doing it daily. Mpaka leo si niko na nyinyi? Niko na watu wengine. Jana Saturday nilifanya mkutano tatu, Nanyuki, Chaka na Rumoro. Sunday nilifanya mkutano saba Nyandarua. Kesho niko na watu hapa na wengine. Friday niko Kiambu Town. Saturday niko Kajiado. Sunday niko Kiambaa. Monday niko Narok. Si mimi natia bidii. So DCP imekuwa na umaarufu because party leader Rigathi Gachagua na jeshi yake, they are working hard. Si ndio? Chama lazima uuze na sera, lazima uzunguke. So mimi naambia my brothers, please, nimeshukuru sana mumekuja. Kivuti sijakuwa nimekuona. Welcome. Munya, nimeona umekuja. Kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo hapana rahisi. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Na muuze chama. Muuze chama. Sasa mtaenda hasara mkikosa kuuza chama. Sasa wewe Munya na PNU, Ol Kalou bado fika. Sasa mkapata kura 28, unapata aibu. Kwa sasa ukikosa kufanya kampeni utapata kura? I want to clarify today that DCP and Rigathi Gachagua welcome all political parties. They come. We compete fairly. The only thing hatutaki mashindano ni kiti ya rais peke yake. Hiyo tunataka tuelewane zote. And since Munya anasema one term, Muturi anasema one term, huyu Kivuti anasema one term, iko vita wapi? There's no problem. They are all saying the same thing. The only difference is the level of activity. Sisi tuko na bidii. And you know, there is no shortcut to hard work. There is no replacement for effort. So my brothers, please come. Tusukume. Tukusikie mkutano huko, pande hii ufanye, pande hii sanya watu. Mimi nasimamisha mtu kila pahali. Ile kiti tutaelewana ni ya president peke yake. Na mimi nataka nipewe. Nisipopewa, tupewe mwingine. Si ndio? Lakini ya governor Embu niko na mtu. Meru niko na mtu. So hao those two governor labda ndio wanalia. That one I cannot help them. Hiyo watajitetea kwa raia. But I am saying we have nothing against other political parties, especially hapa Mlimani. Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Mbeere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP, anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana, lakini nikasema kwa sababu Justin Muturi amejitolea sana kwa ukombozi wa Kenya. He has been very active. He has been with us in every meeting. I said, let us step down the candidate as per his request. On top of that, mimi mwenyewe nikaenda Mbeere for 10 days na jeshi langu, na tukasukuma hiyo mpaka tukashinda, tukaibiwa tukiangalia na macho. Ndio tukajipanga Ol Kalou. Mbeere tuliibiwa kama tunaangalia. Mimi nilienda hapo for 10 days na jeshi langu to support a candidate wa DP, not DCP, which demonstrates that I am comfortable with other political parties in this mountain, because I not only stepped down my candidate, but went to actively campaign kwa candidate wa DP. In fact, nilikaa kwa nyumba ya Muturi, akanipatia pahali ya kulala na kitanda na maji na sabuni. Sasa kama unalala kwa party leader wa chama ingine, unaweza kuwa na shida na hiyo chama? I am comfortable. And Muturi has been wonderful. If there is one man who have walked this journey with us, tulikuwa na yeye kwa serikali, tukafukuzwa na Ruto kwa kusimama na ukweli. Na tunaheshimiana sana. Na tumekuwa na yeye all over Kenya, tukipanga vile Kasongo ataenda nyumbani. But the other two brothers niliwaona juzi kwa Azimio, nimewaona jana kwa press conference. Mi naomba hawa, we are also missing you in action. Bwana Kivuti, uko na mali, kuja ujiunge na sisi. Tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come, we work together. And also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared. Because pale Emurua Dikirr waliweka wakapata kura 70. Hapo Ol Kalou 28.
Sasa wanaanza kulia, "Oh, DCP inatunyanyasa." Sasa DCP tunauza kila siku. We want all parties to be strong. Our sister Martha, wonderful iron lady, we respect her. Na kwa hii kazi amejitolea, na tunamheshimu na chama yake. And we encourage all these parties ijiuze. Lakini that does not mean ati sisi tuache kuuza yetu tuwangoje. Si lazima kila mtu auze yake? Mimi niuze chama gani? Mimi nitauza chama ingine kweli? Kila mtu anauza chama yake. And there is no problem. In fact, I'll talk to Muturi, alike vyama zote ile iko hapa mlimani, wale tunasema one term. Tuongee, tukubaliane, how do we work? Eh? Kwa sababu sana mambo ya kuchunga kura, we need as many agents as practically possible. Mambo ya voter turnout ya kufukuza Kasongo, when we have many candidates from many political parties within the mountain, itafanya kazi yetu ikuwe rahisi. Kwa hivyo mimi am for many parties na sina shida, lakini lazima niuze yangu. Hata hawa kama wanasema mimi nasema DCP ndio chama ya maarufu mlimani, hakuna mtu nimezuia. Hata yeye asimame aseme chama ya PNU ndio yenye kusema katika mli, si wewe useme tu. Si nilikuwa Meru siku 5, si nimeondoka, si na wewe unifuate. Kila mtu auze chama yake. Msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na unajua mimi nimeambia hawa kila mtu, walitaka tushinde mikutano Nairobi, our core principles. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu, amobilize watu yake. Mimi nifanye, Kalonzo afanye, Matiang'i afanye, Martha afanye, Wamalwa afanye, Sifuna afanye. Tukimobilize watu wote, si basi tuketi. Na hakuna haraka. I want to tell the people of Kenya, there is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate? We also need to sit down, tukiamua ni nani, we look at the level of consolidation, because that will be a factor. What have you consolidated? What are the numbers? Then tuongee for the comfort of the people of Kenya, because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate. In 2002, Mwai Kibaki was named as the flag bearer of the opposition on 14th of October 2002, when the elections were 27th of December the same year. 2 months, 13 days apart. 73 days apart. Sisi tuko na zaidi ya mwaka moja. There's no hurry. Mimi am consulting na mumekuja hapa kuconsult na mimi. Mi naendelea kuuza chama. I'll be going to Kajiado, I'll be going to Narok, niko Nairobi, niko kila pahali. Then once kila mtu akiwa comfortable, then we sit. I am not yet comfortable. I have not finalized consolidation of what I think I can consolidate. Once I do, then I'll say mimi niko tayari. Whoever else has consolidated, we sit and talk. Whoever else has consolidated, we sit and talk. So sisi mambo ya coalition for now, no. We are on consolidation. Political mobilization and consolidation is the first step towards attaining government. You cannot be a president before you first consolidate your vote. So sisi kama DCP, our priority for now is consultations to agree on the way forward and consolidation. Once tumemaliza consolidation, tuongee. I told my cousin Kalonzo Musyoka, consolidate. We talk. I was with Sifuna the other day, nikamwambia, "Young man, naona unajaribu kwenda consolidate, tuongee." I was with Babu Owino, namwambia kwenda consolidate, tuongee. So how do we talk with the people who have not consolidated anything? Sasa wewe kama unakuja peke yako kwa mkutano, na hii ni siasa ya kutafuta urais, utaongea na nani? Wewe uko peke yako unatembea kama miti. You are alone. Ati you want ati mazungumzo ati kwa hoteli. How? How? How do you talk to somebody hana watu? Sisi nakwambia wewe enda sanya watu. Then tukuje kwa meza tuanze kuketi.
Nĩma kĩama kĩmwe tũtigwĩtĩkĩra na nĩ tware tũrĩ Agĩkũyũ. Atumia nĩ mwaigua ũguo?
Nĩho tũrĩ, hau nĩho tũrĩ. Ithuĩ tũrĩ atumia a kĩrĩma, na ici nĩ ngatha, ici nĩ nyarari. Ta rora nyarari icio cia kĩrĩma, ta cirorei. Icio cio nyarari cia kĩrĩma, na hau nĩho tũrĩ, tũkinyũkie kĩrĩma, na tũtirĩ hiti ithuĩ. Ithuĩ tũtirĩ hiti, cicio mapisi, ithuĩ tũtirĩ hiti, no watwĩta hiti tũgetĩkĩra. Tetĩkaigua atĩ inyuĩ hiti ici, inyuĩ hiti ici, tũkamũrĩa mũthire. Yathire na ene na ndagetĩkĩre twĩkwo ũrĩa we ekirwo. Ithuĩ tũrathomire na gake. Ũguo wothe wathiĩ na mbathi ene, ĩthiĩ harĩa tũrĩkĩre kũgũrũ na nĩ ũkũrĩha bĩa, ũgũikara oro hau nginya ngari ĩrĩa ĩrĩagĩra nĩgetha ũthiĩ nayo. Ũguo twenda mbathi nyingĩ nĩgetha na yakinya harĩa yathira maguta tũkoherwo ĩngĩ. Maguta mena goro, ngari itiraiyũra maguta na mbeca gũtirĩ. Ũguo rĩ, ithuĩ tũgathiĩ na ngari ĩno yakinya harĩa tũkoherwo ĩngĩ. Ũguo twenda ngari nyingĩ, twenda ngari nyingĩ. Ũguo tu, ũguo tũtigũtũrĩrwo handũ nĩ mũndũ, tũingĩre rĩu. Rĩu ngari nĩ ĩrĩa mũndũ arenda nĩguo. Ona nĩndĩrakĩenda kuoha bunda yakwa harĩa ngwenda, nĩ mũĩ ũguo? Mũndũ nĩ ohe bunda yake harĩa